Karibu katika kijiji cha Mwaweje kinachobeba uhalisia wa adha ya maji kwenye wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Usafiri huu ni utajiri tosha kwa wenyeji unaoweza kuwarahisishia wanaume kupata wenza kutokana na umuhimu wake mara hapa.
Yule mwenye tela anakuja tu kuniomba binti yangu kwamba aende kuchota maji, basi anaenda naye hivyo. Sasa sina kitendea kazi, nitafanyaje? Inabidi tu nimpe, mradi mimi maji na kunywa. Matokeo yake mtoto anabeba mimba. Bila ya mimba mtoto utashtukia amebeba ukimwi.
Sina budi lisilobudi hubidi. Madhara ya baadaye hata sio shida kwa wenyeji. Kwao muhimu ni leo, kesho kuifikia majaliwa. Projestus Binamungu, Star TV, Kishapu, Shinyanga.
Nilikuwa nyumbani jioni, nilikuwa nafuata maji na nili kisimani. Alitokea mvulana akanivuta ndoo, akaniambia hivi nakupenda, nikakataa. Akaniambia twende tukafanye mapenzi, nikakataa. Akanishusha ndoo chini, akaishusha. Akanivuta, akanipeleka vichakani, akanivulisha, akanibaka.
Tukio hili lilimpelekea Neema kushindwa kuendelea na masomo, kwani matarajio yake makubwa ni kusoma na kuja kuwa nesi.
Kujisikia vibaya kwa kutokea tatizo mpaka nipata mimba, amekatisha ndoto zangu. Nataka
Swali hapo kwa baba watoto kwamba mama, leo kulikoni? Hayo ni maji? Ni maji, lakini sasa inabidi kina baba wengine inabidi wanaenda kweli, anajitosa anaenda anatazama kweli hali halisi kwamba kweli ni maji.
Unajikuta mama huyu anarudi saa 2, lakini kweli alikuwa amekuja kuchota maji. Sasa yule baba anapelekea kwamba pengine huyu mama alikuwa na mambo mengine ambayo alikuwa akiyafanya.
Menyewe tunakoenda kuyachukulia, tunayachukulia kwenye malambo machafu karibu na mto machafu. Ng'ombe wanakunywa hapo hapo, mbwa hapo hapo, wanafulia hapo hapo. Tazama hata hawa ng'ombe wanakuja kunywa maji hapa ambapo ndipo tunachukulia haya maji.
Januari Disemba 2016 kwa wale wagonjwa ambao wameripotiwa kufika katika vituo vyetu na kupata huduma ambao ilionekana wana magonjwa ya kuhara. Sasa magonjwa ya kuhara inaweza ikawa yanasababishwa na kunywa maji au kutozingatia sheria za usafi kwa ujumla. Tulikuwa na wateja 74,159 kwa kipindi cha Januari mpaka Disemba 2016. Lakini kwa mwaka huu 2017 kipindi cha Januari hadi Novemba 2017 tumepata jumla wateja 79,772.
Lengo letu hasa ilikuwa ni kuja kusaidia kijiji cha Nhobola ambapo kwetu vile vile huku kuleta maji safi, maji bora kwenye kijiji cha Nhobola.
Mradi ni muhimu sana na ndio kati ya miradi ambayo nadhani kwa upande wangu mimi nimehusika nayo moja kwa moja katika kushiriki katika vijiji vyetu hivi vya hii tarafa ya Negezi ndani ya hii wilaya.
That's a system that removes all of the bacteria, all of the viruses, all of the cysts and toxins from the water. It doesn't kill them, it actually removes them from the water, and then that produces clean, safe drinking water.
Rasmi kumezinduliwa.
The Darley and Spring technologies are coming to Tanzania for the first time. It is expected to eliminate the use of dirty and contaminated water to increase the general health and eradicate a history of waterborne diseases in Kishapu district.
Tatizo ambalo pia
Problem that's also existing regarding for the health for the people, including conducting diarrhea because of the dirty water. Also, other diseases such as typhoid, stomach, bone diseases will be addressed. Thus, we'll have a health community.
Based on communication with the ASMK Foundation, who are facilitating project implementation for H2 Open Doors of the USA, the primary objective of the project is to reduce the number of people, particularly the children, dying in the world daily for lack of clean and safe water.
Every single day in the world, 2,200 children under the age of 5 will die because of contaminated water. We did a water test on the spring water here at Nhobola Village. We did a lab analysis, and it came up very high in bacterial content. So the village has been using this water for everything: washing, cooking, and drinking.
Hapa ina maana kwamba wananchi wataweza kutengeneza mahitaji yao ya maji na kuweza kutoa huduma muhimu kama kwenye mashule na hospitali, maji yakawa safi.
It is a technology that uses solar and wind energy to pump and treat the water for human consumption. This is in line with the president's motto calling for the industrialization of Tanzania, as it gives a good start to building sustainable industries, even for our village communities.
Tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Tanzania ya nini?
We will now be able to drink clean and safe water. It will make us feel good, and accordingly, our children will be able to study.
Hapa Nhobola tumeshapata kiwanda kidogo na tumekifurahia sana, tumepata ajira.
Pregnant women deliver in very adverse conditions without even water to drink and for washing clothes. However, now we thank God, there is a requisite amount of safe and clean water. The value of the project is in excess of 100 million Tanzanian shillings. Its services will not only eradicate the water problem to some residents of Kishapu district in Shinyanga, but the little money generated by the water plant will go a long way to help cover costs of running some of the village's health center, dispensaries, and schools.
Zaidi ya kaya 600 zilizoko hapa katika kijiji hiki cha Nhobola na zingine katika vijiji vya jirani ambazo ni kaya zaidi ya 2000 zitaweza kufaidika na hiki kinani.